Naomi. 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 Asante, mbona kama hivyo unalia sikuelewi shida nini?
Amna, nipo sawa.
Sasa hamna hapo nalia sikuelewi.
Kama mpenzi wangu, sina elewa hali ya mamangu jinsi ninavyokuwa. Sina tena kupeleka hospitali.
Kishaanza kuongea sasa. Kwa mimi nisipendeze.
Lakini Rama, unashindwa hata kuwa na roho ya huruma kweli. Mimi nakwambia pesa sina, mamangu anaumwa, yuko ndani, anahitaji nimpatie pesa hata kidogo tu niende hospitali nikamchukulie dawa. Lakini wewe kila siku ukija unataka hela, unataka hela. Kwani unionee huruma na mimi? Basi nionee hata huruma basi na mimi kama unanipenda. Kwani unanifanyia hivyo?
Mimi nataka pesa, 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 sikuelewi. Kwa mimi kusikupendeza? Hapana, au vipi? Basi poa, si ngoja nitoke. Baadaye.
Mambo vipi? Debora, ni mara ngapi nimekuambia kwamba kuhusu swala kwamba nakupenda? Ni mara ngapi nimekuwa najieleza juu yako kwa mimi nakupenda?
Kweli kuna watu duniani sio waelewa. Hivi kwani na wewe ni mara ngapi nakwambia kuhusu kama mimi sijawahi kukufikiria, sijawahi kukupenda, eh? Ni mara ngapi? Yaani kwanza nikikuona kwanza nahisi sijui kichefuchefu.
Debora, sio kama hivyo.
Kwani huwezi kuwa mwelewa hata kidogo, hata kidogo. Yaani sikupendi,
Sio kama hivyo. Jaribu basi kuniangalia. Nakupenda sana Debora. Nipe nafasi ndani ya moyo wako. Debora.
Nini?
Naomba nielewe Debora, nielewe.
Ninapogonga geti muda wote haunisikii? Sina kuuliza yeye, ninapogonga geti usikii? Nimekuleta kula na kulala au nimekuleta kufanya kazi? Naongea na wewe. Nilipokuwa nagonga geti muda wote ulikuwa wapi? Naongea na wewe, naomba unijibu ulikuwa wapi? Wewe, naomba kuwa makini. Sijui umenielewa? Usinichanganye. Yaani naomba usinivuruge. Huko nilikotoka umenivuruga zaidi ya hapo. Unasikia? Wewe kuwa makini, sijui umenielewa? Kinachofuata nitakurudisha kijijini. Kama kazi imekushinda, sema mapema. Maana humu ndani utaona pachungu. Umenielewa? Nipishe nipite.
Karibu.
Asante. Habari yako dokta?
Salama za wewe?
Nzuri.
Nakusaidia nini?
Kuna mgonjwa wangu nilimleta muda si mrefu, nahitaji kujua maendeleo yake.
Okay, mgonjwa wako anaendelea vizuri, lakini nilikuwa naomba majina yake matatu.
Kiukweli dokta, simfahamu majina yake, nilimsaidia tu.
Sasa unawezaje kumsaidia mtu ambaye humfahamu? Akikufia mikononi mwako?
Ndio maana nikamleta hospitali.
Okay, kwa sasa anaendelea vizuri na anaweza akaruhusiwa muda wowote, lakini usisahau kupita pale dirisha la malipo, okay?
Okay, sawa.
Nadhani tumeelewana.
Okay, asante.
Haya, kwa karibu.
Haya. Mambo vipi mgonjwa? Unaendeleaje?
Kwani hapa ni wapi?
Hapa ni hospitali. Poteza fahamu. Mimi nikakusaidia.
Kwa hiyo unataka kuniambia wewe ndio ulinileta hapa?
Yeah. Mimi ndo nilikuleta hapa.
Sawa, nimekuelewa.
Usijali, pole sana. Mungu ni mwema. Sijatarajia kama nitakukuta katika hali hii, maana ulikuwa umepoteza kabisa fahamu. Vipi lakini kwa sasa unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Naomi.
Naitwa Hakimu.
Asante kwa kunisaidia.
Unaishi wapi?
Naishi Mombasa.
Naishi na nani?
Naishi na mamangu.
Basi ngoja nikamalizane na daktari. Wewe jiandae. Nitakufuata tuondoke.
Basi.
Sawa.
Karibu, mimi naishi hapa.
Asante. Naishi na nani?
Naishi na mamangu.
Uko wapi kwa sasa?
Mamangu atakuwa ametoka. Sidhani kama yupo.
Nitakuja siku nyingine.
Lakini umekuja unaishia tu nje. Ingia hata ndani kidogo, hata upate maji.
Sawa, muda hautoshi. Nitakuja siku nyingine.
Basi sawa, asante kwa wema wako.
Asante. Kwaheri.
Sawa, bye.
Mke wangu,
Ulikuwa wapi toka siku? Ninapopiga simu zangu uzione.
simu nimeiona mke wangu.
Ila
Kulikuwa kuna changamoto zimetokea.
hivyo unanichukuliaje? Unanichukuliaje? Eh? Mbona mnazidi kunivuruga tu?
Wewe unanivuruga, mlinzi ananichanganya. Huko nilikotoka ndo usiseme. Shida nini?
Sikiliza mke wangu, naomba nikuelezee kwa ufupi nini kimetokea.
Simu zangu upokee.
Kuna binti alipata matatizo, ilinibidi nimsaidie.
Unaongea kirahisi tu. Kuna binti umemsaidia. Kwa hiyo binti ni muhimu sana kuliko mimi.
Mke wangu, nimesharudi nyumbani, nadhani tutapata wakati mzuri wa kuzungumza. Sasa hivi nimechoka, naomba nipate muda wa kupumzika.
I see, mnajua kunichanganya. Yaani mimi naongea wewe unaondoka, utazungumza ndani ndo nini lakini?
Bosi, mimi nimekuita hapa, kuna changamoto naziona kabisa zimetokea bosi. Unajua kipindi natoka nyumbani mama aliniambia kabisa, mwanangu wewe unapoenda Dar es Salaam hakikisha ukifika kule unafanya kazi. Sasa leo bosi najiona kabisa kuna sehemu nimedelay, kuna sehemu najiona nimerusha. Leo bosi kaja kanaka kinoma, kaja kanipokea, yani nimefikia hatua amenipiga huo mkumbo. Amenipiga huo mkumbo. Mpaka sasa hivi unaona yani
Pole sana.
sema ndo hivyo, ila shida ni kitu kimoja bosi. Ubugali na vinumbu uli home uli ho. Jage kaya tumiho. Ona bosi, mama kaniambia hakikisha mwanangu unapoenda mjini hakikisha unasaka tonge kweli. Ndio maana yake sasa nakutofasiria hapa nilivyoongea. Unasaka tonge ipasavyo. Sasa kama nasaka tonge alafu saizi brother madam nimemkosea. Wewe unadhani tonge langu kweli itakuwa liko sehemu salama?
Hapana.
Naomba basi nisaidie, nenda kaongea na madam kama kuna sehemu yote nimemkwaza. Unajua sisi wote ni binadamu, tunakosea. Kwa niko naomba wewe kaongee naye tuweze kujua unanisaidia vipi. Mimi bado napenda sana kibarua changu. Mimi hapa sasa ukisema unanifukuza hapa baba, nimerudi kijijini na kule muda sasa nikwambia muda natoka kijijini, nimemtambia Asumani, nimemtambia Mkoma, nimemtambia Gido, Juma na nini yote nimwambia kabisa nyinyi hamjai kufika da, mimi naenda. Bosi unaniuma sana. Naomba
Kuwa na amani. Kuwa na amani. Kuhusu kibarua ondoa shaka. Ila kuhusu changamoto ya shemeji yako hayuko sawa siku ya leo.
haina shida bosi, kwa hiyo yaani nakutegemea sana. Napenda bado, unajua bado napenda sana kazi yangu.
Na sisi bado tunakuhitaji.
Sawa bosi, ila afu sasa bosi, baadaye baadaye humo kale katamthilia ketu kachoma au kaweke nije nikaangalie.
Tutakuja kuangalia.
Ah, sasa ina shida. Mimi kwangu ilikuwa ni hayo na kajuisi.
Usijali.
Nije nikachukue sasa hivi.
Tuko pamoja twende.
Pesa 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 pesa.